Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wenzangu, na mimi hapa kubwa tu kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya mitaala, ni kusema asante kwa kazi kubwa mliofanya na kujitoa siku ya Jumamosi, na maoni kwa kweli yalikuwa moto, nadhani muda tu umekataa, lakini kama alivyosema mwenyekiti, na mimi nilikuwa nasikiliza, nadhani kuna convergence kubwa sana ya maoni. Yaani kila tunavyoendelea na mchakato tunaanza kuona ni kipi kinajirudia mara nyingi na tusaidia sana kuja kufanya maamuzi. Ukiacha swala la lugha ambalo kama ulivyosema kidogo linaendelea na mkanganyiko. Kwa hiyo nawashukuru sana wenzangu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sisi bahati yetu tunakuja na huge political will kutoka kwa rais, kwamba hatusemi kwa maneno tu. Amesema maneno haya, amerudia, amerudia. Hasa dunia inataka kwenda huko. Bahati nzuri sisi we already have a headwind to move forward kwa sababu we have huge political will from our president. Tunamshukuru sana rais wetu. Kingine kidogo tu niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tumesikia na kila mara watu wanasema tunaogopa sana mtu anakuja, kila mtu akija anakuja na mambo yake. Na sisi tunataka tufanye hivyo hivyo kitu ambacho kitadumu muda mrefu. Ndio maana tumetumia sera iliyotungwa wakati Mheshimiwa Kawambwa akiwa waziri wa elimu. Hatujaja kusema sasa tuanze upya. Ilikuwepo, na in fact mambo mengi hata yanayozungumzwa hapa yalikuwa kwenye kamati ya Jackson Makweta. Very strange. Ile ilifanyiwa kazi presidential team, bahati mbaya kutekelezwa. Sera ya 2014 ilifanyiwa kazi awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Kawambwa. Tunaona kuna hizo aspect hazikutekelezwa, na sisi tunataka tuende humo kwanza ili tusije tukawa tunaibuka tunakwenda kulia kushoto kulia kushoto, baadaye hatutajua. Tukienda hivyo tutaenda mbali. Mchakato kwa huu mchakato, na Mheshimiwa Kapinga, kwa huu mchakato hata kama tunasikia maoni yanarudiwa, inajenga legitimacy na kufanya kila mtu ajue ameshiriki. Kwa hiyo ndio maana tunadhani tungeweza kwenye mitaala tukamaliza mapema. Sisi tumepush mpaka mwisho wa mwaka. Kwanza ili sera, mapitio ya sera yakamilike, lakini pili tusikilize maoni zaidi. Na nashukuru mwenyekiti umeeleza, na tunaomba watu na hasa wabunge muendelee kuleta maoni, na wengine wameniletea kwenye karatasi hapa, tutaweka kwenye kamati. Kuna jambo moja, mambo matatu tunaomba niyazungumze haraka haraka. Moja, haya mapitio yetu ya sera na mitaala hayategemei fedha za nje. Fedha za nje zinakuja kama bonus kwa sababu tayari tunafanya hivi. Zije fedha, zisije, hii kazi inaendelea. Kwa hiyo nadhani kuna mchangiaji mmoja alikuwa amesema utadhani kwamba labda tunafanya hivi kwa sababu hiyo. No. Rais alivyokuwa anatoa maelekezo hakusema fanyeni mkatafute hela nje. Alisema pitieni mitaala ili iweze kufanya vijana wetu wapate ajira nzuri, pitieni sera. Hiyo tunafanya. Bahati nzuri possibility ya kupata hela za nje inakuja, inatukuta sisi tayari tunakwenda. Hata wasipotoa hizo hela tutafanya. Hiyo ni uhakika mmoja. Pili, sera ya sayansi na teknolojia, mapitio yake ni almost yamekamilika na yataongezwa ubunifu. Kwa kweli Mheshimiwa Kapinga umezungumza sana hapa, tunaikamilisha. Na naamini sitaki kutoa timeline hapa sasa hivi, lakini rasimu tayari iko mezani. Tunaamini tutaanza tena kupitia kwenye mchakato. Kama Mheshimiwa Kapinga itabidi upitie kwenye mchakato ili tuweze kukamilisha, maana sera bila mchakato na yenyewe kidogo inakuwa inatungwa na wataalamu bila kupata maoni ya watu. Na mwisho, Zanzibar. Ukweli ni kwamba sasa hivi mapitio mengi yanahusisha elimu ya awali kwenda mpaka vyuo vya elimu, tunaenda kwenye na labda na vyuo vya ufundi. Elimu ya juu kuna mchakato wake, hasa kwa sababu kuna senate na kadhalika. Na huku chini tunakozungumzia sio mambo ya muungano, lakini furaha moja, kumbe sisi ni wamoja tu, hakuhitaji iwekwe kwenye katiba wala sheria, tunafanya kazi pamoja. Kwenye timu hapa kwa Zanzibari, hata kwenye timu ya sera kwa Zanzibari, lakini hawa tuliwaomba sisi waje, lakini nimeshafanya mazungumzo tayari na waziri mwenzangu Mheshimiwa Leila Mohamed. Tumekubaliana tuna namna tuta synergize ili yanayofanya kule na huku tuende kwa pamoja, tusije tukashtukiziana. Wenzetu